Naam, naitwa Temperature Tatino, karibu sana katika channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Na leo niko mtaani napiga story kuhusiana na swala zima la sensa na ya watu na makazi. Kwa kila baada ya miaka kadhaa nchi ya Tanzania inaingia kwenye zoezi la kuhesabu watu kwa sababu ya kujua idadi ya watu wako wangapi, ili kusudi inapoandaa bajeti iandae bajeti ya watu kadhaa ambao wamekuwa hesabuaji au calculated ili kusudi bajeti itoshe. Na leo niko mtaani kama nilivyokuambia, kipindi chako kipya kinaitwa Sensa kwa Maendeleo ya Makazi. Na leo tuko Buza mitaa fulani hivi panaitwa kwa Mama Kibonge, kwa mbele kama wanaitwa kwa Mparange Changulu. Na tumekuja kupiga story kuhusiana na wananchi wana ufahamu gani kuhusiana na zoezi zima la sensa ya watu na makazi. Na kipindi hiki kimepewa pawa kubwa sana na Mheshimiwa Mbunge Dorothy Kilave kutokea bunge la jimbo la Temeke, anapatikana huku, ndo amenipa pawa kubwa sana ya mimi kufikisha mpaka pande ambayo mtakapokuaga kupitia Mikono Salama Online TV. Na pia hiki kipindi kimepewa pawa kubwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndio amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama. Tuhesabiwe ili kwa ajili ya maendeleo ya sensa ya watu na makazi. Mbele yako ni mama ambaye tupo tumemkuta anafanya shughuli zake za nyumbani. Kama nilivyokuambia, hii ni project ya door to door, mlango kwa mlango, iliyodhaminiwa na Mama Dorothy Kilave, mbunge wa jimbo la Temeke. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Furaha Mwesongo,
Furaha Mwasongwe au mama nani?
Mama Obama.
Mama Obama. Sasa Mama Obama, kuna zoezi la sensa, unalifahamu?
Yeah.
Unafahamu vipi kuhusiana na sensa?
Ni haki ya mwananchi kuhesabiwa.
Kuhusiana na zoezi zima la sensa, una nini cha kuambia wananchi kuhusiana na Agosti 23, siku rasmi ya wananchi kuhesabiwa?
Yeah, siku hiyo inatakiwa kila mwananchi aache shughuli zote, atulie nyumbani, asubiri muda ukifika apate haki yake ya kuhesabiwa.
Naam, na una wito gani sasa kumshukuru Mama Dorothy Gwajima, Mama Dorothy Kilave kuhusiana na kampeni yake ya door to door ili kuwahamasisha na kuwakumbusha wananchi wake wa jimbo la Temeke wakahesabiwe?
Yeah, kwanza ninampongeza mbunge wetu na pia kina mama tunaweza.
Hongereni sana.
Amen. Nashukuru kwa hilo pia ninampongeza na nasema kwa wito wanawake wote au wananchi wote wawe tayari kupata haki ya kila nyumba hadi nyumba.
Na wewe hapo utajitokeza?
Ndio.
Obama atahesabiwa.
Ndio.
Mama ametisha sana, anaitwa Mama Obama, anaitwa Temperature Tatino. Kama nilivyokuambia, door to door, mlango kwa mlango, ili kusudi tuhamasishe, tuwape watu motisha wahesabiwe siku ya Agasti 23. Na pia kama nilivyokuambia ni door to door, mlango kwa mlango. Tupo na udhamini mkubwa wa mama hapa, anatudhamini kuhusiana na project hii ya sensa kwa maendeleo ya watu na makazi. Tujiandae kuhesabiwa. Mama, habari?
Salama, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Pole na majukumu.
Kwa kawaida.
Ndio. Sasa kuna zoezi la sensa, unalifahamu?
Nalifahamu vizuri.
Umelipokeaje?
Nimelipokea vizuri kwa sababu sensa ina mambo mazuri ambayo yanatakiwa kutujia sisi wa Tanzania. Kwa hiyo kwa mambo mazuri nafikiri hakuna mtu ambaye atakayekataa.
Ndio. Ndio. Na wewe kama kiongozi wa eneo la mtaani kwako, umewahamasisha vipi wananchi kuhusiana na swala zima?
Pamoja na mbunge wetu Dorothy Kilave, tupo naye bega kwa bega, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, tukihamasisha swala zima la kuhesabiwa. Mimi niko tayari kuhesabiwa na wewe pia kuwa tayari kuhesabiwa kwa maendeleo ya taifa letu.
Kutokana na zoezi la sensa kuhamasisha watu wahesabiwe 2022 Agosti 23, na tuko na wananchi ambao kama unavyomuona brother amevalia nguo za Tanzania, ana msimamo na nchi yake na anaipenda nchi yake. Mambo vipi brother?
Bwana, mambo safi.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina kabisa naitwa Hemedi Amadi, lakini wanapenda kuniita Babu Best au Best Control.
Ndio. Best Control. Unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na shughuli za sanaa za utamaduni.
Sanaa za utamaduni. Na katika kuelekea zoezi letu la sensa, kwanza una ufahamu gani kuhusiana na sensa?
Ufahamu kuhusiana na sensa ni kwamba ni umuhimu wa serikali yetu iweze kupata kujua takwimu ya sisi wa Tanzania pia na makazi kwa ujumla.
Ndio, na Agosti 23 nchi yetu ya Tanzania inaenda kuandika historia mpya au historia endelevu ya kupata idadi ya wananchi kamili. Wewe na ndugu zako na kikundi chako mmejiandaaje katika siku hiyo?
Kwanza niweze kusema kitu kwamba sensa ni umuhimu kwangu, umuhimu kwa familia yangu na umuhimu kwa taifa langu pia la Tanzania.
Ndio. Wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwamba Watanzania wote tujitokeze kwa wingi, tushikamane, tuonyeshe umoja ili tuweze
Ndio. Ndio. Kutokana na karia yako au kazi yako unayoifanya, umehamasisha vipi jamii wanaokutazama kwa wakati huu na ambao hawakutazami kwa wakati huu? Kupitia karia yako wananufaika vipi kupitia sensa? Au nini umekifanya ili kusudi watu waweze kuhesabiwa?
kwa sababu mimi ni nafanya kazi ya sanaa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kupitia nyimbo, kupitia nyimbo ipo.
Ndio. Kuna nyimbo umetunga ya sensa. Tupe mstari mmoja.
Sensa ya watu na makazi ni msingi wa mipango ya maendeleo. Shiriki kuhesabiwa ili tufike malengo ya taifa letu Tanzania.
Hongera sana brother, hongera sana. Kama nilivyokuambia ni mzalendo, kijana mzalendo wa nchi ya Tanzania, ameshatunga na nyimbo kuhusiana na sensa. Brother, wakati tunaelekea kufunga sasa, una kitu gani cha kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan na mbunge wa jimbo la Temeke kuhusiana na sensa kwa ujumla?
Kikubwa kwanza namshukuru Mama Samia kwa sababu kwanza wenyewe vijana wale wanasema mama anaupiga mwingi.
Kabisa.
Kwa hiyo kwanza nampongeza kwa kuifanya kazi hiyo, na vile vile nampongeza pia mbunge wetu
Dolosi Kilave.
kwa sababu naye ni mwanamama, kwa sababu sasa hivi tunachoshukuru kwamba wamama wameamua kuonyesha kwamba na wao wanaweza.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, tena nawashukuru, na wametuletea mabadiliko kutokana kwamba sasa hivi Watanzania tunalinga.
Ndio.
Unajua mama ni mlezi na mama ni mzazi.
Kabisa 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 kabisa.
Mimi nawapongeza kwa hilo.
Naam, kama nilivyokuambia niko wilaya ya Temeke na hapa ni halmashauri ya kata ya Kilakala. Naam, na tutazungumza mengi sana kuhusiana na zoezi zima la sensa. Kama nilivyokuambia hapo awali, limeratibiwa au lipo project yetu ipo chini ya Mama Dorothy Kilave, mbunge wa jimbo la Temeke. Habari yako kiongozi?
Salama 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 kabisa.
Kwa majina?
Kwa majina anaitwa Rajab Ramadhani Mbaga.
Ndio. Cheo?
Kama unavyoona hapo imeandikwa Halmashauri ya Manispaa ya Temeke, ofisi ya mtendaji kata, kata ya Kilakala, na mimi ndo mtendaji kata, kata ya Kilakala.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni mwakilishi wa mkurugenzi manispaa ya Temeke Eli Huruma, pia ni mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Temeke ndugu yetu
Ndio. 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 Jokate Mwegelo,
Jokate Mwegelo, pia ni mwakilishi wa mkuu wa mkoa na pia ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Mama Samia Suluhu Hassan. Sawa, sasa kiongozi, kuna zoezi la sensa na najua unalifahamu.
Ndio kabisa.
Wewe kama afisa mtendaji wa kata ya Kilakala, kwanza sensa umeipokeaje?
Kwanza mimi sensa kwangu ni historia, kwa sababu sensa ni miaka 10 10.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo kwa binadamu kutoka miaka 10 kwenda miaka 10 mingine ni uhai wa binadamu.
Kweli kweli.
Kwa hiyo kama ni uhai wa binadamu, wangapi wametangulia mbele ya haki ndani ya miaka 10 hii?
Ndio.
Wangapi leo hii wako kitandani wanaumwa?
Kweli. Kabisa.
Na wangapi tunapozungumza mimi na wewe wapo kitandani pia, wapo katika kipindi cha sakatul mauti, wanapigania uhai wao.
Kabisa.
Kwa mimi nikiwa, ukiacha kama mtendaji kata, nikiwa kama mwananchi wa wilaya ya Temeke, mimi kwangu sensa kwanza ni fursa.
Ndio. Ndio.
Fursa kwa sababu natengeneza historia kwa kizazi changu, natengeneza historia kwa watoto wangu, natengeneza historia katika jamii ambayo inayonizunguka.
Kabisa. Kuzunguka.
Nitakuja kusema kwamba nimenufaika na nimefaidika kuhesabiwa.
Ndio.
Kwa hiyo sensa ni muhimu, ni muhimu kuliko tunavyofikiri.
Ndio. Elimu kwa wananchi umetoa kwa asilimia ipi?
Kata Kilakala tuna mitaa mitano.
Ndio.
Kuna mtaa Barabara Mwinyi ambao unaongozwa na mwenyekiti Sele, Tuna mtaa wa Kigunga ambao unaongozwa na Salim Kawambwa.
Ndio. Ndio.
Tuna mtaa Kilakala ambao unaongozwa na Kalulu, na tuna mtaa wa Kiembe Samaki unaongozwa na Bwana Omari.
Ndio. Ndio.
Pia tuna mtaa wa Mboleli unaongozwa na Mpanyo. Kwa hiyo katika hii mitaa kata ya Kilakala tuna vikao vya WDC, Kamaka, kamati ya maendeleo ya kata.
Ndio.
Pia tuna kikao cha kamati ya maendeleo ya mtaa na ile mikutano ya wananchi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi katika vikao vyetu vyote hivyo tumeweka sensa ni agenda mama.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tujadili sensa.
Kabisa. Hongereni sana kwanza. Ndio.
Kama leo unavyoona pale mkuu wa wilaya katika zoezi la usafi alizungumza na wananchi, lakini mwisho wa siku akadumbukizia swala la sensa.
Ndio. Kabisa kabisa leo. Akadumbukizia swala la sensa. Kabisa.
Kwa hiyo elimu inapatikana ndani ya vikao na mikutano ya wananchi.
Ndio.
Na pia elimu tunatoa pale tunapotoa matangazo, mfano masuala ya usafi na mazingira, lazima tugusie swala la sensa.
Ndio. Kabisa.
Tunapotoa swala la ulinzi shirikishi, lazima tugusie swala la sensa.
Sensa.
Kwa hiyo wananchi wa Kilakala 98% wanajua tarehe 6 mwezi wa 8 ambao tunakwenda nao kuna swala la sensa, na wapo tayari kuhesabiwa, na wengine wana shauku hata kujua kwamba wale watoto ambao walioomba vijana wao, vijana pamoja na wazazi, kila kukicha tunapokea simu kuuliza, wanauliza kwamba bwana, sensa ni usaili ni lini, inakuwaje, inakuwaje.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo elimu Kilakala imesaidia sana. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri, tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe uhai kuelekea siku hiyo ya sensa.
Ndio. Ndio. Na una kitu gani cha kumwambia Mama Dorothy Gwajima, Dorothy Kilave, mbunge wa wilaya ya Temeke, kwa ajili ya project yake ya door to door, mlango kwa mlango, ili kusudi wananchi wote wa jimbo la Temeke wapate elimu na wahesabiwe siku hiyo ikifika?
Kwanza nikwambie, hatuna mashaka na mbunge wetu.
Ndio. Ndio.
Narudia tena, hatuna mashaka na mbunge wetu.
Ndio.
Kiuhakika mbunge anafanya kazi kubwa sana katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Pinduzi.
Na mbunge huyu anajitokeza kwenye mambo mbalimbali ya kijamii, iwe misiba, iwe sherehe na vitu vinginevyo.
Ndio. Ndio. Mbalimbali. Ndio.
Kwa hiyo mimi nataka kumwambia mama mbunge wa Temeke, sisi tuko nyuma yake, tunafanya naye kazi na tunamshauri kwa hakika na kiasi kikubwa sana.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo mbunge wetu huyu nataka kumwambia kwamba yeye asiwe na mashaka, wananchi wake katika jimbo lake la Temeke watahesabiwa na watajitokeza, na kwa hakika tunataka, tumejipanga sisi watendaji wilaya ya Temeke, jimbo la Temeke, tuwe wa kwanza Tanzania kufanya vizuri katika swala la sensa.
Naam, na project yetu ya door to door, mlango kwa mlango, tuko ndani ya soko kuu la Kilakala. Kama nilivyokuambia, project hii ya mlango kwa mlango, door to door, imedhaminiwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Temeke Mama Dorothy Kilave. Na leo nitapiga stori na wafanyabiashara ndani ya soko hili, wanauelewa upi kuhusiana na swala zima la sensa. Chime, tujiandae kuhesabiwa. Habari yako kiongozi?
Nzuri tu, salama kwa.
Salama. Kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa Makame.
Musa Makame. Mzee wangu, umri umeenda na swala la sensa lilikuwepo tangu enzi na enzi, sio geni kwako.
Ndio. Sawa sawa.
Umelipokeaje baada ya kuja tena ndani ya miaka 10?
Nimelipokea kwa hamasa kubwa sana kwa utaratibu wa kuhesabiwa.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Una sasa wito gani wa kuambia wafanyabiashara wenzako ndani ya soko hili la Kilakala kuhusiana na swala zima la sensa?
Nataka kuhamasisha wafanyabiashara na wadau wote katika eneo hili kuhesabiwa siku ya tarehe
Ndio. Ndio. 23 mwezi wa 8.
23 mwezi wa 8 kwa kila mkazi wa eneo hili kuhesabiwa.
Ndio. Na sasa siku hiyo labda ikitokea ukawa hapa ofisini kwako unafanya biashara, nini utachukua hatua gani?
Kwanza nitahakikisha nafanya kazi ya kuhesabu, kuhamasisha wakae kwanza sehemu za kuhesabiwa, atakapokuwa amehesabiwa afu ndo anakwenda katika shughuli zake.
Kabisa. Kabisa. Na niongezee kwa kusema kwamba siku hiyo hata kama utaenda kazini au utatoka, maana sisi wa Tanzania tunategemea mguu wa kutoka ndio tupe riziki, unatakiwa uache taarifa zako kamili. Shukran sana kiongozi, una neno gani la kuambia la mwisho?
Neno langu la mwisho kwa kila Mtanzania na mkazi wa Kilakala, eneo hili la Kilakala, afanye kila la kuwezekana siku hiyo ya kuhesabiwa ahakikishe kwamba amehesabiwa.
Ndio. Ndio. Asante sana mzee wangu. Naam, na tunaendelea ndani ya soko hili la Kilakala, tuko na mama, tunatamani kufahamu anauelewa upi kuhusiana na sensa. Mama, habari?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Moza mama.
Moza mama au mama nani hapa sokoni jina maarufu?
Mama Kurusumu.
Mama Kulusumu, sio mama Dagaa, mama Nyanya.
Mama Kurusumu.
Wewe ni Mama Kulusumu. Sasa Mama Kulusumu, tuna zoezi la sensa mbele yetu Agasti 23, umelipokeaje?
Mimi nimelipokea vizuri.
Una wito gani sasa nawe kujiandaa kuhesabiwa?
Naisubiri sensa kwa kuhesabiwa.
Umejiandaa vipi familia?
Nimejiandaa na familia yangu.
Ndio. Hongera sana. Na una kitu gani cha kuambia sasa wakazi wako wote wanaokuzunguka?
Asante. Wakazi wangu naambia wote tujiandae kwa sensa na familia zetu.
Ndio. Asante sana mama kwa time yako. Tuko na mama hapa akiwa anapata huduma. Mambo, unaitwa mama nani?
Safi za sasa. Naitwa Mama Naifat.
Mama Naifat, umepokea vipi swala zima la sensa?
Nimelipokea vizuri swala la sensa.
Ndio. Na una wito gani wa kuambia jamii kuhusiana na kuhesabiwa?
Sensa ni muhimu kwa kila Mtanzania, na hiyo siku kila mtu ajitokeze kuhesabiwa sensa.
Ndio. Ndio. Na jamii yako wana elimu kuhusiana na sensa?
Wana elimu kuhusiana na sensa.
Maana kuna ile zana potofu au kuna dini nyingine wanasema bwana tukiwahesabu hivi na hivi. Una kitu gani cha kuambia?
Hamna swala lolote litakalotokea zaidi ya tuko kuhesabiwa kwa kila Mtanzania, ndio ngao yetu.
Ndio. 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 Asante sana mama, tukushukuru kwa muda wako.
Asante pia.